Mheshimiwa Raza ametoa wito huo katika sherehe maalumu za ufunguzi wa Zawia ya Al-Mas'ud iliyopo Bambi na kuwashirikisha wanafunzi wa vyuo vya Qur'an na wakazi wa kijiji cha Bambi. Mheshimiwa Raza ambaye amechangia umalizaji wa jengo la zawia hiyo ambao ujenzi wake ulianzishwa kwa nguvu za wananchi katika kipindi cha miaka 3.5 iliyopita, ameahidi kuendeleza ujenzi wa zawia katika sehemu tofauti za jimbo la Uzini kwa kuwa zawia ni chimbuko la kupata walimu wazuri na kukuza tabia njema kwa watoto.
Kwa hivyo tutahakikisha tutashirikiana za serikali ili tuweze kukidhi mahitaji yetu.
Katika kujikwamua na hali ngumu ya maisha, Mheshimiwa Raza ameahidi kuwa yuko tayari kutoa mikopo kwa walimu na wafanyakazi wengine wa taasisi za serikali katika jimbo lake ili waweze kufaidika na mikopo isiyo na riba.
Walimu kama watapenda kwa pesa hizi kununua mabati, mimi ninaweza kuwapatia zaidi ya 30% mabati iliyokuwa afueni. Kama mjini shilingi 15,000, mabati yatapewa kwa shilingi 11,000. Mabati, matofali ziweze kusaidia.
Katika risala yao, wakazi wa Bambi wameelezea kufarijika kwa kupata zawia hiyo ambayo wataitumia kwa shughuli za kidini na kijamii.
Zawia hii itatumika kama ilivyokusudiwa kwa shughuli mbalimbali za dini yetu ya Kiislamu kama vile kusoma maulidi, hitma, futarisho, kusomea misiba na kadhalika.
Naye mwanajumuiya wa zawia ya Al-Mas'ud Bitatu Ali Abdallah amemuomba Mheshimiwa Raza kuwasaidia wakati watapoanzisha ujenzi wa zawia ya akina mama.
Ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya.
Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.